Zimetimu dakika 90, ilikuwa ni pambano kali kweli kweli, Bwawani dhidi ya Magereza. Leo hii ilikuwa ni robo fainali ya kwanza, lakini mambo yamekuwa magumu zaidi mbele ya Magereza wakipigwa goli 2-0. Na hapa niko na head coach kwa timu ya Magereza, mwalimu. Kwanza pole kwa mchezo.
Nashukuru, nashukuru. Mchezo umeenda vizuri, ndio mpira ulivyo.
Niambie sababu hasa ni nini ya kufungwa hizi goli 2-0?
Kufunga goli 2-0 ni sehemu ya mchezo tu, kwamba wenzetu wamejipanga vizuri, wametumia madhaifu yetu, na sisi nafikiri tutajipanga wakati mwingine, kwa sababu hii robo finali ni mechi mbili, nyumbani na ugenini. Leo nakubali wenzangu wamejipanga, na mimi nafikiri mchezo unaokuja utakuwa kwangu.
Bila shaka ninaamini kwamba unakwenda kufanya maandalizi ya kazi kweli kweli kuhakikisha kuwa unakwenda kufanya mambo mazuri kwenye game yako ya pili. Niambie unakwenda kuimarisha eneo gani hasa kuhakikisha kwamba unakwenda kuibuka na ushindi kwenye game yako ya pili?
Siwezi kuwa muwazi kabisa kukuambia naenda kuimarisha wapi, ila tu ujue kimbinu ya mchezo. Sisi tumefungwa, tunajua wapi tumekosea. Tunaenda kwenye kiwanja cha mazoezi, tutakaa, tutaangalia wapi tumekosea. Naamini mechi ijayo nikija kuongea kama hivi utajua nini kitakachotokea. Na kuahidi hii mechi bado mpya kabisa.
Mwalimu, asante na pole pia kwa matokeo.
Nashukuru sana.
Naam, alikuwa ni mwalimu huyo wa kwa upande wa Magereza, lakini hapa niko na team captain Aziz Alfani. Kwanza pole kwa haya matokeo Aziz.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Imekuwa ngumu zaidi kwenu, lakini wewe ndio ulikuwa hasa unaona kile ambacho kilikuwa kinafanyika ndani ya pitch, kwa maana ya kiongozi wa timu ya Magereza. Mlikuwa mawapi leo hii?
Ni makosa tu madogo madogo. Mungu akijali trip mechi inayofuata naweza kuyasawazisha.
Bila shaka naamini mnakwenda kulifanyia kazi ili ama homework ya kutosha kuhakikisha kwamba mnaibuka na ushindi kwenye game yenu ya pili.
Inshallah, inshallah.
Basi iwe heri kwenu.
Amina.
Naam, ni Aziz Alfani huyo akisema yale aliyosema kwa upande wa Magereza, lakini hapa niko na team captain kwa upande wa Bwawani Eddie Kenzo. Eddie, nimevutiwa zaidi na aina yako ya kupiga free kick. Hili unalifanyia mazoezi ama inatokea tu?
Hivi ni vitu kutoka mazoezini.
Kwanza hongera pia kwa matokeo ya leo.
Asante.
Siri hasa ya pointi tatu hizi ama ushindi huu wa goli 2?
Ni kujituma tu mimi na wachezaji wenzangu ndio maana tumepata matokeo.
Niambie kitu gani hasa mwalimu ambacho alikuwa anakisisitiza mara kwa mara hasa mkiwa ndani ya pitch?
Kujituma zaidi.
Asante Eddie.
Nashukuru.
Naam, ni Eddie Kenzo huyo team captain kwa upande wa Bwawani, na hapa niko na head coach wa Bwawani. Mwalimu, hongera sana sana kwa ushindi leo hii.
Asante sana, asante sana. Namshukuru Mungu.
Ni robo fainali ya kwanza na naambiwa pia kuna robo fainali ya pili ambayo utakutana tena na Magereza. Bila shaka hii haijaisha.
Hii bado haijaisha mpaka ishe. Ni mwanzo, bado tutaendeleza zaidi ya hapa tulipoanzia leo.
Kinachotafsirika ni kwamba ni kama vile hii ni dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili tutakwenda kuziona kwenye game yenu ya pili. Kipi hasa ambacho unakwenda kukimarisha zaidi kuhakikisha kwamba unakwenda kuzivuna pointi tatu muhimu kwenye game yenu ya pili dhidi ya Magereza?
Hii ni kama spidi. Unapokuwa na namba 2 lazima uongeze namba 3, 4 mpaka 5 utakapomaliza spidi. Ina maana kwenye hiki tulichokianza kwenye kama 45 za mwanzo, basi 45 za mwisho tutazimaliza kwa spidi zaidi ya hii tulikuwa tumeanza nayo.
Najua ulikuwa imara zaidi sana sana, lakini udhaifu wa opponent wako hasa ulikuwa wapi?
Wapinzani wangu udhaifu wao siwezi kusema ni udhaifu, ni makosa madogo madogo ndani ya uwanja waliteleza wao, sisi tukawaadhibu. Najua game inayokuja inahitaji umakini zaidi ya hii kwa sababu inayokuja ndio finali ya kwetu sisi. Kwa hiyo tumejipanga na tutajipanga zaidi ya hapa tulipojipanga leo ili kuhakikisha tunatoka na pointi 3 muhimu.
Najua kuna vitu haviwezi kusemwa hadharani, lakini angalau kwa uchache tu, kitu gani ambacho unaweza kukifanya ama kuimarisha zaidi kiasi kwamba ukaibuka tena pointi tatu muhimu kwenye game ya pili?
Hizo ni mbinu za mwalimu, ni mapema. Ukiziweka mbinu zako hadharani basi mpinzani wako ni rahisi sana kukuadhibu. Kwa hiyo ni mbinu, ni vitu ambavyo makosa nimeona ndani ya uwanja, nitaenda kuyafanyia mazoezi katika uwanja wa mazoezi kuhakikisha naibuka na pointi 3 muhimu next game.
Mwalimu, asante na hongera.
Asante sana.
Yes, ni mwalimu huyo wa Bwawani akinufaika na pointi tatu muhimu kwa goli zake mbili dhidi ya Magereza. Niseme kuwa hii ni 88 Cup. Tulikuwa hapa kwenye viwanja hivi vya Mdaula na tukisaini out kwa sasa. Nyuma ya kamera ni Alpha Mtonga Vundum Finest. Hatuna la ziada. Mimi ni Nasri Matingi Samzi wa Radha. Kwa heri.